Ninasema asante kwa siku ya leo, ninasema asante kwa neno la uzima ambao umenipa mimi na mtumishi wako ambaye ananifuatilia kunitazama, ili tuweze kushiriki ili neno na likaumbike uzima, likafanye yale ambayo tunataka likayafanye. Neno letu leo tunalitoa kwenye kile kitabu cha Yeremia na una kichwa cha somo letu ni kuwatoa kifungoni. Tunalipata kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 50 na ule mstari wa 33. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Nataka tuangalie ambavyo ndugu zetu au jamii yetu au watu wetu wameshikwa na adui na shetani anakataa kuwaacha. Biblia inasema, mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia anasema amewaona, lakini wanakataa kuwaacha. Anatamani watoke, lakini adui anakataa kuacha. Naomba tulinganishe na lile neno linalotoka kwenye kitabu cha Isaya 42 ule mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sasa mimi na wewe ndugu yangu tunataka kuwatoa ndugu zetu. Wameshikwa kwenye vifungo mbalimbali, vifungo vya dhambi, vifungo vya ulevi, vifungo vya uasherati, vifungo vya kuabudu sanamu, vifungo mbalimbali vinawatumikisha. Tusiwe wepesi wa kuwahukumu hawa watu wanapokuwa wanatenda dhambi. Tusiwe wepesi kuwahukumu hawa watu wanapojiuza miili yao kufanya ukahaba. Tusiwe wepesi wa kuwahukumu hawa watu wanaofanya matendo yasiyompendeza Mungu. Tujue tu kwamba shetani amewashika na anakataa kuwaacha. Lakini Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa kutoka wapi? Kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Wameibiwa hawa, kama vile Danieli na kundi lake waliibiwa, wakautumikia ufalme mwingine. Na hao wameibiwa kwa miili yao wanamtumikia shetani, kwa akili zao wanamtumikia shetani. Hawa ni watu gani? Waliojitoa kujiuza roho zao kumtumikia Freemason. Wamejitoa roho zao sadaka kuwatumikia mashetani. Ndio maana unaona wengine wameamua kwa dhamiri zao kuwa waganga wa kienyeji, wakitumia mizimu, wakitumia mapepo, wakipandisha mizuka. Lakini unaona kabisa na hata wao wanajua wanachokitumikia ni hawataweza kupata rehema kwenda mbinguni kwa Bwana, bali wataenda kumtumikia shetani na wataingia naye kuzimu pamoja. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, kuna namna lazima huruma ya Mungu itujilie kama watumishi, lazima huruma ya Mungu itujilie kama wateule wa Bwana. Tukae katika neema, tupige magoti, tuite neema ya Mungu ya kuwatoa. Maana Biblia inasema hakuna asemaye rudisha, hakuna ambaye anataka wale watu watoke. Sasa tutakapokuwa tunawasema vibaya, hatutawatoa kwenye dhambi. Yamkini utamwona mtumishi mwingine amenaswa na dhambi fulani. Usiwe mwepesi wa kumhukumu. Nenda kama mtumishi wa Mungu, piga magoti, omba, na Mungu wa rehema atamtoa kwenye kongwa, atamtoa kwenye shimo, atamtoa kwenye madhabahu iliyomshikilia. Maana hawa watu Biblia inasema amewashikilia sana, hataki kuwaacha, hataki kuwaacha. Nataka nikwambie mtazamaji wangu, shetani amewafunga wengi kwenye mashimo. Shetani amewashika wengi, wapo kwenye magereza. Wengine wamekufa, lakini kumbe amewaiba, wapo kwenye nyumba za wachawi, wanafanya kazi mashambani, wanafanya kazi kwenye milima, wanafanya kazi kwenye roho za kuzimu. Wengine wameamua kwa dhamiri zao kuiuza roho zao, wanakuwa watumishi wazuri, lakini ndani wana hila. Shetani amewanunua. Wameshindwa kutembea tu kwenye sheria za Mungu ili Mungu awatumie. Wameamua kuuza roho zao kumtumikia shetani. Wameamua kabisa, na wanafanya mambo ukiona kabisa unaweza ukafikiri ni mambo ya kimungu, lakini ingia rohoni utaona wako gizani. Tusiwahukumu. Shetani amewaiba, shetani amewachukua. Hawa waganga wa kienyeji unaowaona hawa ndio walikusudiwa waje kuwa manabii wakubwa katika ulimwengu wa roho, ndio walikusudiwa kuja kuwa watumishi wakubwa. Kaa ukijua shetani hafati kitu kisichokuwa na faida, anafata kilicho na faida.
Ndio maana unaona yule mfalme wa Babeli aliamua kuambia watu wake wakawalete wana wa ufalme wenye wa uzao mzuri, wana wa kiungwana wasio na mawaa, ili wakiwaleta huku wawatengeneze waje kuwa wafalme kwenye ufalme wa Wakaldayo. Nataka nikwambie, watoto wako wametekwa wapi? Ndugu zako na jamaa zako wametekwa wapi? Je, umechukua fursa ya kufunga na kuomba na kuwatoa kwenye mikono ya shetani, au umebaki kuwalaumu tu, au umebaki kulalamika tu? Lawama hazitatusaidia. Mimi nataka nikwambie, jitoe, jitoe kabisa kinaga ubaga, na Mungu atakusaidia. Waite watoke kwenye kongwa la dhambi, watatoka. Waite watoke kwenye kongwa la uasherati, watatoka. Wewe ukiwatandika viboko watoto wako hutawasaidia. Ita nguvu ya Mungu, mwite Mungu ambaye yeye anawatoa wengi kutoka kwenye mikono ya kuzimu. Naamini damu ya Yesu na jina la Yesu na malaika wema wapo, watafuatilia maombi yako, watakwenda kule kuzimu, watawatoa ndugu zako walioko kuzimu, na siku moja utamtukuza Mungu. Asante Yesu kwa neno hili, asante Yesu kwa siku ya leo. Ninaamini mimi na mtazamaji wangu tutaingia kwenye maombi ili ndugu zetu watoke mashimoni, watoke kwenye kutumikishwa na shetani, kwenye yale magereza watoke, na siku moja tutawimba mwimbo wa Musa pamoja na ndugu zetu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru.